Mapigano makali na mizinga ya risasi yalizuka katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, siku ya Jumapili na wakazi waliripoti mashambulio ya anga mara tu baada ya kumalizika kwa muda wa saa 24 wa kusitisha mapigano ambao ulileta utulivu wa wiki 8 wa mapigano kati ya makundi hasimu ya kijeshi. Walioshuhudia walisema mapigano kati ya jeshi na wanajeshi wa Kikosi cha Msaada wa Haraka (RSF) ni baadhi ya mapigano makali zaidi kwa wiki, na yalijumuisha mapigano ya ardhini katika kitongoji chenye wakazi wengi cha Haj Youssef huko Bahri, moja ya miji mitatu inayopakana pamoja na Khartoum na Omdurman, zinazounda miji mikuu karibu na makutano ya mto Nile. Saudi Arabia na Marekani, ambazo zilisimamia usitishaji wa mapigano katika mazungumzo huko Jeddah, zilisema kuwa makubaliano hayo yameruhusu utoaji wa baadhi ya usaidizi muhimu wa kibinadamu na hatua ya kujenga imani. Mara tu baada ya usitishaji wa mapigano kuisha, mashahidi walisema mapigano na mizinga ilianza tena kaskazini mwa Omdurman. Pia waliripoti mapigano kusini na kati ya Khartoum na huko Shambat, kando ya mto Nile, huko Bahri hadi kwenye daraja ya kimkakati ya Halfaya linalovuka hadi Omdurman. Mohamed Asha, mwanaharakati wa eneo hilo ambaye alitembelea maeneo mawili ya mazingira kusini mwa Khartoum, alisema takriban raia 11 wameuawa huko. Huko Khartoum Mashariki, raia sita walikuwa wameuawa na mapigano hayo, mwanaharakati katika eneo hilo alisema. Vita kati ya jeshi la Sudan na Vikosi vya Msaada wa Haraka (RSF) vilizuka Aprili 15 kutokana na mvuto unaohusishwa na mpango unaoungwa mkono na kimataifa wa mpito kuelekea utawala wa kiraia. Mzozo huo umesababisha vifo vya mamia ya raia na wengine zaidi ya milioni 1.9 kukimbia makazi yao na kusababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu ambao unatishia kuenea katika eneo lenye hali tete. Mapigano yamejikita katika mji mkuu, ambao sehemu kubwa imekuwa eneo la vita linalokumbwa na uporaji wa mapigano. Lakini machafuko pia yamepamba moto mahali pengine ikiwa ni pamoja na eneo la magharibi la Darfur ambalo tayari linakabiliwa na mzozo ambao ulifikia kilele mwanzoni mwa mwaka wa 2000.
هذا ما يفعله طيران الفلول. الحاصل شنو؟
Wakazi na wanaharakati wameripoti kuzorota zaidi katika siku za hivi karibuni huko El Geneina karibu na mpaka wa Chad, na mawimbi mapya ya mashambulizi na makabila ya Waarabu ya kuhamahama yenye uhusiano na RSF. Miongoni mwa waliouawa ni idadi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu, wanasheria na madaktari, kulingana na chama cha wanasheria cha Darfur ambacho kinafuatilia mzozo katika kanda hiyo. Jiji hilo limekatwa kwa kiasi kikubwa kutoka kwa mitandao ya simu kwa wiki kadhaa.